Tano, kwa sababu alisema bila uoga, akasema haiwezekani chama cha Chadema au upinzani kuingia madarakani. Kweli si kweli? Kwa wale ambao ni mashuhuda watasikia na watakubali kwamba mzee alisema hayo. Kwa hiyo alitoa tahadhari kubwa sana kuhusiana na kwa nini msichague chama cha pinzani kuingia kwenye uongozi, iwe wa taifa, lakini hata ubunge, lakini pia hata kata. Na kwa sababu maneno ya wazee hayadondoki, yale yalikuja yakatokea na tumeona madhara yake. Chama cha Mapinduzi 2015 kilileta ilani, kikaleta na wagombea kwa nafasi tatu. Nafasi ya urais ambaye yuko jemedari Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mna wasiwasi naye? Mna wasiwasi naye? Anachapa kazi. Lakini mbili, tukapata nini? Wabunge kwa wingi sana. Lakini hapa tukaona kwamba tumpe Gibson ambaye hana uwezo wowote wa kufanya kazi, na kwa wale ambao walikuwepo kwenye ziara ya waziri mkuu pale maeneo ya Tengeru wakati wanazindua ile barabara, Rais Magufuli alikuja pale na alipewa nafasi, si waziri mkuu, alikuja Rais Magufuli kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi la barabara hii. Alipewa nafasi na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwamba bwana, hebu sema kidogo kuhusiana na wananchi wako wa jimbo la Arumeru. Alisema kwa wale tuliokuwepo, alisema kwa siku hiyo hakuwa tayari kusema lolote na hakuwa na la kusema. Huyo ni mbunge ambaye mlimchagua. Kama mimi ni mwongo, piga simu kwa watu waliokuwepo. Alipewa nafasi akasema hana cha kusema. Huyo ndio mbunge wa jimbo hili la Arumeru. Sasa anawezaje kusaidia diwani ambaye mtamchagua hapa kama atakuwa si Mama Zelote? Kama yeye mwenyewe ameshindwa, yeye ataweza kumsaidia diwani ili aweze kuleta maendeleo? Na hawezi, kwa sababu kwanza alikataa kusema, si kwa sababu hana cha kusema, anayo mengi ya kusema, lakini anamwambia nani anayetokana na chama kipi ili amfanyie hayo maendeleo anayoyahitaji. Sasa Mzee Lekule katika mambo matatu akasema, nenda waambie, mimi bega langu fupi, lakini la Mzee Lekule linafika. Amezungumza na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, na siwezi kukwepesha maneno, ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Akamwambia, nenda waambie wananchi wa Musa, mimi tayari nimeshaunda serikali. Kweli si kweli? Tunaye yeye, tunaye waziri mkuu, makamu wa rais, mawaziri na kadhalika. Kwa hiyo haoni uchungu sana iwapo leo Musa mtasema mpeleke kura kule ambako mnafikiri wengine, lakini najua wengi mmekubali na mmeamua kupeleka kura kwa nani? Kwa Mama Flora Zelote. Lakini ametahadharisha Rais Magufuli na mwenyekiti wetu kwamba naomba sana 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 tumpatie Mama Flora Zelote. Wangapi watampa Flora Zelote? Amesema ana maana kubwa. Kata ya Musa imekuwa kifungoni kwenye swala la maendeleo kwa muda mrefu, zaidi ya yale ambayo Mama Zelote kwa kushirikiana na baadhi ya madiwani au madiwani wale 6 si 7 wa halmashauri hii, wakiwepo wawili wale wakina mama ambaye ataongezeka atakuwa watatu Mama Zelote kama wakina mama. Kwa hiyo naombeni sana sana tumpe kura nyingi Mama Flora Zelote, na Rais Magufuli ambaye ni mwenyekiti wa CCM wa taifa atakuja kutuonyesha nini maana ya kutusisitiza tumpe Mama Flora Zelote au mgombea wa Chama cha Mapinduzi kura za kishindo. Si naye ni mjumbe mwenzangu wa kamati ya siasa, mnafahamu hilo, na ameshawahi kuwa diwani hapa, kweli si kweli? Lakini ni mwenyekiti wa UWT, anapenyeza kila engo.
Mimi ni mdogo sana, lakini huwezi kuamini, juzi ameniletea mambo ambayo nafikiri kuyafanya kwenye hii kata. Mambo ni mengi. Nikamuuliza, we mama, una miaka miwili tu, mbona mengi haya? Akasema haya nitayafanya kwa sababu nina kila support. Ana mkuu wa mkoa, ana mkuu wa wilaya, ana mkurugenzi, hivi anashindwaje? Lakini kwenye chama nao watu pia. CCM oye! Kwa hiyo maendeleo yatakuja hapa kwa kasi kubwa. Kwa hiyo naomba msio na wasiwasi wa kumpa kura, mpeni kura zote zote za ndio, na anaenda kufanya maajabu. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Da, kamuda kamekuwa kadogo. Kwa hiyo Mama Zelote tayari anayo ilani hapa ya Chama cha Mapinduzi, si ndio hii? Sasa hii hapa, huyo wa kwenu, huyo mwingine ambao mnamfikiri, wale wachache ambao wanafikiri anaweza akafanyia kazi hili, labda awe shabiki wa Yanga. CCM oye! Akiwa shabiki wa Yanga anaweza akaishika hii kwa mbali, lakini Mama Zelote unayo na kukabidhi tena. Jamani, naombeni sana sana sana, tarehe 20 na ngapi? 26 mwezi huu wa 11, tuamke mapema tukapige kura. Naambiwa tarehe 26 kuna ubarikio, sijui ubatizo, si ndio? Ubarikio. Hebu jamani, tufanyeni mapema, vituo vya kura vinafunguliwa mapema, twende tukapige kura zetu, alafu twende kwenye ubarikio. CCM oye! Hiyo siku tunakuwa tunasherehekea mambo mawili, Mama Zelote kwenda halmashauri na mwanao kubatizwa. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Zelote oye! Wanaomba kura Zelote waseme wafanye hivi. Zelote wameshinda, ila sasa usije ukapotea. Mzee amesema milango iko wazi nyumbani. CCM oye! Karibu sema.
Tubula CCM tubula. Tumunyana Musa tumunyana. Tobiko CCM tobiko. Kwa sababu ya muda nitazungumza kifupi sana. Kwanza nichukue nafasi hii kukushukuru wewe mgeni rasmi pamoja na wageni wote ambao mmekuja katika eneo hili kuja kuniombea kura na kuiombea Chama cha Mapinduzi kura. Ninawashukuruni sana. Lakini niseme leo ndio tunazindua kampeni yetu rasmi tarehe 11. Tuna siku 15 za kufanya kampeni. Kwanza niwashukuru wananchi wote wa kata ya Musa kwa kura nyingi mlizonipa 2015. Pamoja na kuwa uchaguzi ulikuwa mgumu, lakini mlinipa kura nyingi mno. Nilishindwa tu kwa sababu wenzetu waliweza kutuhujumu kwenye vituo. Lakini mahakama yetu inatenda haki. Tumepeleka malalamiko na maelezo na vielelezo, mahakama imetupatia haki kwa kufuta uchaguzi wa kata ya Musa, na sasa leo tena turudi kwa wananchi kuwaomba ridhaa kupitia Chama cha Mapinduzi. 2015 niliwaambia yafuatayo: nimetengeneza barabara TPRA Likamba Musa kwa gharama ya shilingi milioni 1,200,000. Leo Mberera inapitika. Kweli si kweli? Niliwaambia nimeingia kata ya Musa, Onjoro walikuwa hawako kwenye jiografia ya wilaya, lakini leo wana barabara inapitika masaa 24. Kweli si kweli? Nimewakuta Onjoro Musa hawana zahanati. Tumeanzisha zahanati ambayo kama sio Chadema kutuibia kura na kutumia njia ambazo si stahili wao kushinda, leo Njoro Musa wangekuwa wanapata huduma na mama na mtoto kwenye zahanati yao. Kweli si kweli? Tumeshakamilisha jengo la zahanati, wananchi wamejenga nyumba ya madaktari kwa maana watumishi. Kazi yangu kubwa ni mkipa ridhaa tarehe 26 ni kuhakikisha kwamba tunafungua zahanati ya Oljoro Busi. Pamoja na kuwa nilikosa ridhaa 2015, Nengu mwenyewe ni mashahidi, mwezi wa 8 nimewafungulia barabara mpya ya kilomita 7. Leo mnanisubiri kukamilisha kilomita 7 zingine za kwenda kitongoji cha Ngwerilito. Mkinichagua Kilomita hizo 7 tunazikamilisha na barabara yenu inapitika kwa kiwango cha changarawe. Nilizungumza na watu wa Likamba, taji soko ndani, lakini pia tunahitaji kujenga shule ya sekondari Likamba, lakini zaidi tunahitaji kujenga kituo cha afya Musa na Likamba. Naomba niwaambie mbele halaiki hii, tutaanza na sekondari Likamba, shule tutaanza kituo cha afya, tutamalizia zahanati ya Olchorobus, tutamalizia barabara ya Nengungu. Siwezi kusema mengi kwa sababu muda utakuwa ni mchache sana, lakini tutahakikisha barabara zote zinapitika kwa wakati. CCM oye! Kama alivyosema diwani wa Mwandet na Mheshimiwa Jasmine na madiwani wote, barabara ya Kisongo Likamba Mwandet kilomita 16 sasa hivi iko kwenye budget. Tunategemea kupata hela na tutatengeneza barabara hizo. Tulikuwa na kawaida ya kutengeneza barabara ya vitongoji. Nilikuwa natumia nguvu za marafiki kutengeneza barabara za vitongoji. Tangu nimetoka hakuna barabara iliyotengenezwa. Lakini pia tuna makusudi ya kufungua barabara ya Likamba Olchorobus kupitia Engamata. Mkinipa ridhaa, hiyo barabara pale ilipokoma kilomita 6 zile za Olchorobus lazima tuzifungue. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu wana Musa, ninajua mnaniamini, ninajua mnanipenda, najua mnakipenda Chama cha Mapinduzi. Kata ya Musa ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Tarehe 26 tuhakikishe kwamba tunapata kura zote. Wakati ule waliweza kutupita kwa kura 72 ambazo zilikuwa si halali. Sasa kipindi hiki tuwaambie osiwada wabake ilolo imayeyo. CCM oye! CCM oye! Vikundi vya vijana, kwa vile tunaendelea na ziara kitongoji kwa kitongoji, kijiji kwa kijiji, tutawaeleza mkakati wa wazi ambao tumeweka kwa ajili ya kina mama na vijana. Nikushukuru Furaha kwamba na wewe umenieleza kwamba kuna milioni 160 kwa ajili ya kina mama na vijana. Nitakutafuta mimi, si mvivu wa kukutafuta. CCM oye! Nashindwa kuwa huru sana kwa sababu ya muda, lakini niwahakikishieni Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mimi sisimami kujibu maneno ya wenzetu nyumba ndogo. Mimi ninachowaeleza ni kutekeleza ilani iliyoko hapa ambayo chama chetu iliahidi kuwatumikia wananchi kwa miaka 5. Sitaki kufuata mambo ya Nuru, kwa sababu kama Nuru alizungumza jukwani, hajanitukana mimi, alianza kujitukana yeye mwenyewe na sisi wanawake wote. CCM hoi! Sasa tumjibu kwenye boksi la kura kwamba sisi akina baba, akina mama, vijana kwa wazee tunaikiamini Chama cha Mapinduzi. Maneno hayo ya kashfa yamrudie yeye, tumwachie Mungu afanye hukumu juu yake na watoto wake. CCM oye! CCM oye! Ni mengi anasemwa. Nimshukuru baba yangu alibariki Meboro. Walisema wakapitisha propaganda kwamba tumekwenda kwenye boma la msiba tukatoa shilingi 100,000 ya rambirambi, baadaye jioni tukazirudia. Hivi kwa akili ya kawaida unaweza kutoa rambirambi kwa mfiwa bado akiwa na majonzi ukaenda kumnyang'anya? Sasa watafute njia zingine na propaganda zingine ambazo zinaweza kuingia wananchi. Sisi hatuko kwa ajili ya kuwajadili wao, sisi tuko kusema niko tayari kuwatumikia. Norabe kwejina kabongo naita mionda ujalolo baba ondungani boki lolaji amura na nkitua kando mono labudala ini korianga ajo muro tata maiterute na boishu mate Sheikh Musa. CCM oye! Naomba basi nije mbele yenu niwaombe kura. Wote mliokuja moyo wawakilishi, piteni nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, na muhakikishe mnalinda shahada zenu. Tarehe 26 tujitokeze kupiga kura kwa wingi. Nashukuruni sana, asanteni sana, asanteni, Mungu awabariki.
CCM oye! Flora Zelote oye! Waliyemwelewa wafanye hivi.
Wote wamekuelewa Flora Zelote. CCM oye! Basi kufikia hapo niseme nirudishe sasa, bado dakika 3 kufika muda.